Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo mgumu, mchezo ambao wanasimba walihitaji kupambana zaidi. Simba ilihitaji mapambano yenye nguvu. Simba ilifika sehemu ambayo mpaka wakasema hapa ambapo tumefikia sio penyewe, lakini ni Bull Striker Meddie Kagere akitokea nje kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga, akakwenda moja kwa moja kupachika mpira wavuni. Hebu twende tuangazie mchezo huu, kadi nyekundu ilikuwaje, lakini pia aina ya goli ambalo Simba wamefunga, lakini pia ulikuwa ni mchezo wa aina gani zaidi. Kwenye mchezo Simba walianza na kikosi hiki hapa: Aishi Manula nambari 1, 2 Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein namba 3, Kennedy Juma 4, Pascal Wawa 5, 6 Tadeo Lwanga, 7 Yusuf Muhilu, 8 Mzamiru Yasin, 9 Chris Mugalu, 10 Osman Pape Sakho, Hassan Dilunga. Lakini pia baada ya kuanza kwenye mchezo huo walionekana Dodoma Jiji wakitumia nguvu zaidi kuliko kumiliki zaidi mpira, lakini Simba kila ikihitaji kwenda hivi kwenda huku hawakuweza kufanikiwa. Lakini baada ya dakika kadhaa Dodoma Jiji baada ya kutumia sana nguvu mwisho wakapata kadi nyekundu, kadi ambayo huenda pia imewazuru moja kwa moja kwenye mchezo huo, kwani tangu walipopewa kadi hiyo nyekundu hawakuonekana tena kuanza kumiliki mpira au kucheza. Walikuwa wanatumia nguvu zaidi kwenda kukaba zaidi baada ya Anwar Jabir kula kadi nyekundu. Mwisho wa mchezo Meddie Kagere baada ya kupokea pasi mubashara kutoka kwa Chris Mugalu kwa kichwa, lakini ulikuwa ni mpira mrefu uliopigwa na golikipa Aishi Manula. Meddie Kagere akakwenda kusukumia mpira huo wavuni. Lakini pia nikwambie tu kwamba Meddie Kagere kwenye michezo minne aliyokutana nayo dhidi ya Dodoma Jiji amefunga mabao matatu, hivyo ana uwezo mzuri sana wa kufunga kwenye michezo hiyo. Lakini pia ndani ya uwanja huo huo ameweza kufunga mabao manne. Huyu ni Meddie Kagere, mwamba kutoka nchini Rwanda, anaendelea kupambana. Sasa huenda ile kauli ya wanasimba wa kusema kwamba tunamhitaji Meddie Kagere kikosini ikawa ndo inarudi hivyo. Lakini pia kwa upande wako mchezo ulionaje? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.